Kwa hiyo napenda mpira na nikiambiwa nitaenda kutangaza mpira najisikia raha, yaani raha mstarehe, burudani.
Mm. Mhm. Unaona ndani kuna bubujiko la raha hasa.
Yaani naona kuna wakati mimi nikiwa na mechi kubwa ambayo inazungumzwa, inajadiliwa, watu wana tension nini kitatokea, mimi silali wallahi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kabisa kabisa. Yaani naweza nikaamka hata saa 9 usiku nikajua ni saa 12 kumbe bado.
Mm. Unawaza nini? Unafikiri cha kusema au Mhm.
Ninawaza dhamana kwa sababu tuchukulie wanacheza Yanga na Simba kwa mfano.
Mhm.
Yanga na Azam, Simba na Azam ni big match, watu wanataka kuona.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini pia matarajio ya watu dhidi yako.
Mhm.
Unajua ukizoesha kuwalisha watoto wali, siku ukawaletea ugali, wanakwambia mzee vipi?
Mm. Mm.
Mbona wali hauonekani?
Mbona kama viwango vinateremka hivi?
Vipi?
Mhm.
Kwa hiyo matarajio ya watu, na mimi nimekuwa ni mtu ambaye ninazalisha zalisha maneno mengi ambayo yanakuja kwa watu wakwambia, mtu anasubiri mpira asema sijui atasemaje.
Mhm. Mhm.
Sasa wakiona nitakuwepo, nafikiria huyu mtu nitamfanya yale matamanio, matarajio yawe vile vile.
Mm. Mm. Yafikike vipi? Mhm.
Yaani apate raha.
Mhm.
Asiangalie mpira tu, afurahi pia namna nitakavyosherehesha.
Mm.
Sasa hicho cha kwenda kufanya ndo kinachonifanya nisilale usingizi.
Mhm.
Kwa sababu mimi nafanya kazi kwa ajili ya mtu, sifanyi kwa ajili yangu.
Mhm.
Mtu akifurahi nilichokifanya ambacho sijalala, nasema alhamdulillah nimefanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo nikipata mechi yoyote ile, yani usingizi hauji, nawaza kesho hawa jamaa nawafanyia kitu gani?
Adhira ndiyo ambayo huwa inamfanya Baraka Edson Mpenja akose usingizi mara kadhaa, kwa sababu anafikiria namna gani ambavyo wewe unayemtazama, unayemsikiliza, utapata kile ambacho kitakata kiu ulionayo. Na pasina shaka hiyo ni alama ya ufanyakazi uliotukuka hivi, na ndio maana hata leo tuko naye hapa kwenye kipindi au session hii ya Mtu Makini. Inatupa picha kwamba ni mtu makini kwa kiwango kipi. Na Baraka, wewe unajisikiaje sasa? Kwa mfano kuna big match, let's say ni international game iko hapa mbele yako, au mechi moja kati ya mechi kubwa. Tukizungumza hapa kwa Tanzania, basi tutazungumza Simba na Yanga, Yanga na Azam, Azam na Simba, au kuna mara kadhaa hivi kulikuwa kuna mechi wakati kipindi kile Mbeya City ndo wamepanda tu daraja hivi, ilikuwa wanakoma kumwanya yao, ilikuwa ni mechi moja kubwa sana wakicheza na timu yoyote ile.
Kubwa, ndio. Ndio. Wanakoma kumwanya. Ndio, ndio, ndio.
Unajisikiaje siku hiyo ukiona kuna big match alafu hauko kwenye zamu ya kukaa kwenye mic?
Unajua kazi tunafanya wengi.
Mm. Mhm.
Watangazaji ni wengi.
Mhm.
Kwa mfano ofisini kwangu Azam TV, ukizungumza watangazaji vijana, yupo Hashimu Ibwe, yupo Pasco Kabombe, yupo Ramadhani Ngoda, niko mimi Baraka Mpenja, hao ni vijana.
Mm. Mm. Mhm. Kabombe. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini ukizungumzia senior commentators, wale ambao ni waandamizi tunaweza kusema, yupo Hassan wakomavu, Hassan Hemedi Mvula, Baba Kudu, yupo Nurdini Seleman, yupo Barwani Muhuza, umeshaelewa eh?
Mm. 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 Wakomavu hao. Mm. Mm. Baba Kudu. Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini pia yupo Gwiji Chazi Hila, ingawa yeye hatangazi mpira kwenye television na nafikiri ameshaamua kwamba amemaliza.
Hilary. Mm. Mm.
Watu wanamhitaji na sisi tunatamani tumsikie tena, tumuone, lakini anakuambia hapana, inatosha.
Mhm. Mhm. Mm.
Toka mwaka 1980 na kitu huko ninatangaza mpira, leo acha vijana endeleeni.
Anaachia fursa vijana. Mhm.
Sema ukivuruga anakukalia kooni, hasubiri kesho.
Waende na kazi. Mhm. Mhm.
Half time tu nasikia simu inaita, Chazi Ila anapiga mbe, tayari.
Mm.
Hikuna tamkaje bwana? Acha hiyo mambo bwana. Anakwazika sana ukivuruga vuruga.
Mhm.
Kwa hiyo
Mm.
wapo watu wenye dhamana ya kupanga kazi. Mimi nawajibika kwa watu, yani mpaka kufika mtu mkubwa, mimi nawajibika, watu wengi juu yangu wako wengi ambao anaamua kwamba mechi hii atakuwepo Baraka Mpenja, mechi hii atakuwepo Hashimu Ibwe, mechi hii atakuwepo Ngoda, na watangazaji wote wapo kwenye viwango vizuri, hakuna ambaye ni zaidi.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na Sisi hatushindani na mtu yoyote, hatushindani sisi kwa sisi, ni sisi kujichallenge wenyewe kwamba nifanye kitu kizuri, watu wafurahi, kwa sababu nafanya kazi kwa ajili yangu, kwa ajili ya ofisi, kwa ajili ya mtazamaji.
Mm. Mm. Mhm. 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 Okay.
Kwa hiyo siku sijapangwa, amepangwa mwingine, mimi familia, mambo safi, tutakaa bwana safi, nenda kafanya kazi, kila la heri.
Baraka, kama unataka kuliruka hivi kidogo.